Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi tena katika mkoa wetu wa Dodoma kushuhudia jambo hili kubwa ambalo pia tuliweza kulishuhudia mwaka jana la kikao hiki cha huduma za utangazaji. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kuweka kikao hiki katika mkoa wetu wa Dodoma na kuendelea kuifaharisha Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wote mnaotoka nje ya Dodoma, karibuni sana Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mpongeze Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa haki na uhuru kwa vyombo vya habari na kuwezesha Watanzania kupata habari jinsi inavyowezekana. Nimefurahi pia kuwa mkutano huu unalenga kukumbushana juu ya maadili na taaluma ya utangazaji. Kwa kiwango kikubwa jamii yetu inajengwa na yale yanayorushwa na kutangazwa sana na vyombo vya habari. Mwelekeo wa vyombo vya utangazaji una nafasi ya kushepu jamii yetu. Aghalabu vyombo vya utangazaji vikipotoka kimaadili vinahatarisha pia maadili ya jamii na hususan vijana na watoto. Hasa tukizingatia kuwa leo hii maudhui ya utangazaji yapo kwenye vyombo vya jadi vya redio, lakini zaidi pia yapo mpaka kwenye mitandao ambayo inatumika kwenye simu na ni chombo ambacho kinaweza kushikika na kutazamika kwa haraka. Maudhui ya utangazaji ni chakula cha jamii, yanaweza kujenga au kubomoa, yanaweza kuunganisha au kutenganisha, yanahatarisha utekelezaji au yanaharakisha au yanarahisisha utekelezaji wa shughuli nyingi za kijamii na ni kichocheo kikubwa cha uvumbuzi, ukuaji na ustawi wa uchumi na jamii kwa ujumla. Hivyo kwa maendeleo yetu, kwa ustawi wa jamii yetu na mustakabali bora wa nchi yetu, wote tuna wajibu wa kuzingatia maadili ya utangazaji na maadili ya Mtanzania inaanza na sisi. Nategemea mtajielekeza vizuri kwenye kusaidia kujenga jamii yenye maadili, yenye uzalendo, jamii yenye umoja, jamii inayoshirikiana, jamii inayojiletea maendeleo yake kwa nidhamu, ubunifu na pia kwa kuzingatia sheria, sera, taratibu na kanuni na miongozo iliyopo. Vyombo vya utangazaji pia vina nafasi muhimu katika kuwa mdomo wa wale wasio na sauti na kuwa macho ya kuelezea yale mazuri yanayoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita kwa maendeleo makubwa ya nchi yetu. Na mimi niwaombe mliopo Dodoma na maeneo mengine tuendelee kuelezea kazi kubwa na miradi mingi ambayo anaifanya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi ni washiriki muhimu wa kuchochea maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Ileje na ninakumbuka nikiwa mkuu wa wilaya ya Ileje, wananchi wa kule pembezoni hawakuwa na namna yoyote ya kupata habari, kwani vyombo vyote vilikuwa havipatikani katika eneo lile au havishiki mawasiliano, na wananchi walikuwa ni kama kisiwa cha habari. Lakini najivunia kuhamasisha na kufanikisha uanzishwaji wa kituo cha jamii ya Ileje ambacho mpaka leo kinasaidia sana kupunguza wigo wa habari kwa wananchi na kuwezesha wataalamu wa halmashauri ya wilaya ya Ileje kutoa elimu zikiwemo elimu za kilimo, afya na shughuli nyingine za maendeleo kupitia redio hiyo na kupelekea mabadiliko makubwa ya kijamii na kiuchumi. Na hapo ndipo nilipowajua vizuri TCRA kwa sababu nilijua zile njia za kupita ili upate redio. Hivyo nami ni shuhuda wa nguvu ya vyombo vya utangazaji kwenye kuleta maendeleo chanya katika jamii. Hapa Dodoma pia vyombo vya utangazaji vimekuwa washiriki wazuri wa serikali katika shughuli zote tunazozifanya kama serikali. Vyombo vya utangazaji na vya habari vilivyopo Dodoma, niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa ushirikiano mnaotupa kuhakikisha Dodoma inasikika, Dodoma inafikika kutumia taarifa mnazozitoa. Asanteni sana. Nategemea mgeni rasmi, kupitia mkutano huu vituo vya utangazaji mtaweza kujadiliana, kuelimishana na kutoa maazimio ya kuboresha maudhui ya vituo vyetu na kutimiza Kikamilifu wajibu wa vituo kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Nitumie nafasi hii niwatakie utulivu wakati mkiwa Dodoma na niwakaribishe sana kutembelea jiji la Dodoma ambapo kuna utalii mkubwa wa majengo ya serikali yaliyojengwa kisasa kwa dhamira njema ya rais wetu. Karibuni sana mtembelee Dodoma. Niwatakie mkutano mwema na Mungu awabariki sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.